Jina la mchezo ni Komasava, bonge moja la joint ambalo linakutanisha Diamond Platnumz all the way from 255 na wanetu kutoka pale ZA South Africa. Kunaye Clay lakini pia yupo Khalid Harrison. Ngoma inaitwa Komasava. Ni masaa machache tu yamepita, takriban masaa 13 tangu ngoma hii imeachiwa, na tayari imeshaleta mapinduzi makubwa sana na imemake headline na challenges mbalimbali pia tumeziona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna story ambayo nimeona ni share na wewe ambayo ulikuwa huijui. Idea imetoka wapi ya ngoma hii hapa? Ilikuwaje kuwaje mpaka Diamond pamoja na S2kizzy wakakaa na mdundo uwapo, Mondi akafanya vocal, lakini pia akawagusa wanetu kutoka pale ZA, like yo Clay fanya ya kwako, pamoja na Harrison pia fanya ya kwako. S2kizzy Zombie anatusimulia hapa the way ambavyo mdundo wapo ulipatikana.
Kwa sababu huwezi kuamini watu kama wajui Komasava haikuwepo kwenye ratiba ya kutoka. Mimi na Diamond tuna mapiano, tuna miziki mingi tumefanya. Tulikuwa na plani na nyimbo nyingine kabisa tofauti. Lakini siku tulifanya Komasava it was just Diamond alifanya kama freestyle tu. Tumetoka nadhani ilikuwa Ramadhani mwishoni, chungu cha 27 nakumbuka. Chungu cha 27 watu nabidi tukaswali tahajudi, Waislamu wanajua. Tukaswali ile mida ya saa 8 saa ngapi. Diamond anaingiza verse kwenye nyimbo ya Lava Lava Kibango. Kamaliza kuingiza verse anasema inabidi tukaswali. Mimi nikashuka studio, Diamond alikuwa anarekodia juu, mimi niko studio. Alivyokuja studio, akaniambia bwana yeye nini nini, akanikuta nimepiga ile beat. Akasema bwana kama ina kitu ngoja ni freestyle. Alivyo freestyle mimi nikazipanga zile vocal. Kuzipanga zikatoa kitu. Huwezi kuamini kila aliyekuwa anakuja kusikiza. Yaani nakwambia hii nyimbo kali sana. Hii nyimbo kali sana. Kwa basi kama basi poa watu watumie wa South. Wa South wakafanya wakaingiza na nini? Nyimbo ndio kaisha. Kila tulipokuwa na play nyimbo kila mtu everybody goes crazy like ah, hii nyimbo kali, hii nyimbo kali. Ndio maana hata mimi leo nyimbo imetoka na shangaa. Ukiangalia ile nyimbo ina asilimia ndogo sana ya Kiswahili kama mtu hajagundua.
Yeah, sure.
Ina pale zombie hizi beat hazipigwagi na pale na kuforce ni ujinga nini basi, lakini lugha nyingine yote ni Kifaransa na Kiingereza.
Kuna mtu yote ambaye aliassist katika maneno labda ya Kifaransa Diamond alivyokuwa anaimba na nini?
Tulikuwa na Google tu, huwezi kuamini.
Serious?
Tulikuwa na Google bwana. Kwa mfano Diamond kasema how are you Kiingereza. Unjani ki South Africa. Como vai ni Kiportugizi. Umeona? Asalamu alaikum Kiarabu. Sijui ni hao Kichina. Ndo verse yake ndo anataja salamu tu.
Kwa hiyo verse nzima amekataja salamu.
Ametaja salamu. Amesema como estás amigo Kilatini na watu wa Mexico wapi. Alafu namaste ni Kihindi. Basi amaliza verse. Anarudi tena Komasava ni Kifaransa sasa. Habari gani, habari gani, habari gani, tumemaliza.
Pengine unaweza kuwa unajiuliza Komasava ina maana gani? By the way, Komasava ni salamu ya lugha ya Kifaransa ambayo mtu anataka kujulia tu hali yako, anaweza kukwambia Komasava kwa maana kwamba uhali gani au habari gani. Lakini humo ndani pia katika ngoma hiyo hapo kunazo salamu mbalimbali pia kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Kuna salamu ya Kihindi humo Diamond ameitaja, salamu ya Kilatini, salamu pia ya Kireno na salamu nyingine tu nyingi, Kiingereza pia kimehusika humo. Lakini pia sifa mojawapo ya ngoma hii hapa ya Komasava ni kwamba Kiswahili kimehusika kwa uchache sana. Ni asilimia chache sana zimetumika kwa lugha ya Kiswahili. Unaweza kuona kwamba jinsi gani Diamond Platnumz ametarget kimataifa zaidi, yani kwa maana ya kwamba this is international banger. Nini maoni yako? Tuandikie hapo chini kwenye comments kufuatia hichi ambacho Zombie S2kizzy ameshare na sisi kama story pia ya nini ambacho kilifanyika mpaka mkwaju hapo ukapatikana. Mimi ni Mosha Prasa 9 VOTENT. Asante nyingi ziende kwa Sabrina Fashion. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako.
Halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.